Unadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kusema kweli ishu ya Lameck Lawi sio msimu huu tu au dirisha hili tu. Nadhani dirisha lililopita kulikuwa na kutakwa kwa vilabu hivi vikubwa. Kwa hiyo maombi yapo, lakini lipi limekamilika, lipi linazungumzwa, nadhani swala la muda. Kabla ya Januari 15 maana yake itakuwa kila kitu kimefahamika, lipi limekamilika na kwa kiwango gani. Lakini kwa sasa so far maombi na request ni nyingi kutoka pembe zote za Tanzania, lakini pia na hata nje ya Tanzania.
Endapo kama mazungumzo yatakwenda vizuri baina ya klabu ya Coastal na Young Africans, bila shaka mtamruhusu huyo mchezaji.
Sisi sio aina ya vilabu ambavyo tunang'ang'ania wachezaji. Pale request inapokuja, anapotakiwa mchezaji wetu, tunapoona kwamba ni muda mwafaka wa yeye kwenda, basi tunafanya deal. Sio sera ya Young Africans, hata klabu yoyote nyingine tunakaribisha request hizo kwa yeyote ambao amemwona kwamba huyu anatufaa, basi sisi ni watu ambao hatuna tung'ang'anie wachezaji. Ndio maana na sisi pia tunachukua wachezaji kutoka sehemu nyingine.
Na eneo lake tayari mmeshalenga kumwongeza mtu kama ataondoka kama angalizo.
Kwa bahati nzuri sana eneo la Central Defender ni eneo ambalo tuna watu wengi. Yuko Mukrim Issa, yupo yeye mwenyewe Lameck Lawi, yupo Harub, yupo Felix Mulumba, kadhalika pamoja na Viva. Na pia tuna plani ya kuongeza mtu mwingine pale endapo lolote litatokea katika dirisha hili.
Na mbali na klabu ya Young Africans, kuna ofa kwa baadhi ya timu nyingine ambazo zinamhitaji huyo mchezaji?
Tulikuwa tunafikiria mazungumzo ya kuendelea na wenzetu ambao tulishindana nao katika dirisha lililopita. Kwa hiyo yoyote ambalo litakamilika basi tunaweza tukazungumza nao tukamaliza nao, lakini hopeful kwamba litamalizika hili.
Ina maana kwamba nao Simba wamerudi tena kwa mara ya pili pia akimhitaji huyo mchezaji.
No, moja katika mambo ambayo tunapaswa kuyafanya sasa hivi ni kabla ya sababu sisi hatupendi kuishi katika namna ya misuguano na vilabu wenzetu. Kwa hiyo katika namna yoyote ile mawasiliano bado yanafanyika kuangalia kama kuna possibility ya wao kutaka kuendelea, kama wataachi maana yake na biashara na request nyingine tunazishughulikia kama hizo ambazo zimeanza kujitokeza.
Ina maana kwamba kama Simba watamhitaji huyu mchezaji, wao ndio watakuwa kipaumbele.
Sio Simba tu, request nilisema awali, zilikuja request nyingi sana. Kwa hiyo katika zile request ninazipitia. Bana, nimeona request ya dirisha lililopita, huyu mtu yuko katika mipango yenu? Hapana. Basi kwa sababu kuna watu wamekuja hapa wanamhitaji. Kwa hiyo mmeshaelewa, ni mambo kama hayo kibiashara ni kawaida kabisa.
Unapozungumza kwamba kwanza hadi mwaulize Simba, ina maana kwamba hamtomuuza hadi mpate idhini.
No. Sio kwanza kuuliza Simba, sikuitaja Simba, naomba nielewe.
Ndio.
Kuna request nyingi sana zilikuja dirisha lililopita.
Ndio.
Moja katika request hizo ni hiyo unayoitaja wewe ya Simba.
Ndio.
Walikuja hapa na vilabu vingine ambavyo siwezi kuviainisha kwa sasa kwa sababu hakuna ambalo lilikamilika. Kwa hiyo wakati mwingine request inapokuja mpya unajaribu kupitia request za zamani kwanza. Umeshaelewa ile? If they are ready, basi mnaweza mkajua mnafanya kipi ambacho mtaamua kwa mustakabali wa mchezaji, mustakabali wa klabu yetu.
Ndio. Kwa hiyo baada hizo ofa za awali ndio mnakuja kuiangalia hiyo ofa ya Young Africans.
No. Request imekuja, kwa mfano kama itakuwa imekuja ile request unayozungumza ya Yanga. Msimu ulio dirisha lililopita kuna request nyingi zilikuja. Mojawapo ni pamoja na hizo za hiyo ya hao ambao umewataja Simba. Kwa hiyo tunachofanya ni kupitia request zilizopo kwanza za kumhitaji Lawi za dirisha lililopita na dirisha za sasa. Baada ya hapo ndio tunazidiscuss hizo request.
Kwa hiyo mtaangalia ipi ambayo klabu ina ofa kubwa.
Tutazipitia hizo request, tutaziangalia, tutazijadili, alafu tutaamua ipi mojawapo tuifanyie kazi.
Na yeye mwenyewe mchezaji anasemaje?
Yaani mchezaji wa Coast anafurahia kuwepo Coast.
Na yuko tayari kwenda klabu yoyote inamhitaji.
Mchezaji wa mpira yeye bana, yeye na mchezaji mpira ni mchezaji ambaye anaweza kama kweli mchezaji wa mpira basi hawezi kuhoji kwa nini nikacheza sehemu fulani, kwa nini sehemu fulani. Mchezaji mpira anaweza kucheza popote. Anaweza kucheza Tanzania, anaweza kucheza Ulaya, anaweza kucheza China, anaweza kucheza Marekani, kwa sababu ni kazi yake na ni career yake na ni professional, kwa hiyo anaweza kucheza popote tu pale.
Thamani ya Lameck Lawi ikoje mpaka hivi sasa kwenu? Thamani yake?
Thamani yake ni kwanza, kuna mambo mawili ambayo tuna regard.
Kwa sasa thamani yake ya ndani ya nchi ni takriban milioni 400. Ndio thamani ya Lameck Lawi kwa sasa. Mara ya mwisho tulipozungumza na deal ilikuwa ni thamani ya milioni 400, na thamani yake imeendelea kuwa hivyo kwa sababu bado amekuwa akitumikia timu ya taifa na bado amekuwa ni key player wetu ndani ya club. Kwa hiyo thamani yake imeendelea kuwa hivyo.
Thamani yake Lameck Lawi ni kiasi cha shilingi milioni 400.
Yes.
Lakini kuna mazungumzo pia huenda ikawa punguzo.
Hapana, sasa thamani yake ndio ile ndio mazungumzo yenyewe.
Na unavyodhani kwamba kwa vilabu vya hapa Tanzania hiyo thamani ya milioni 400 itakuwa rahisi kumnunua kwa bei hiyo?
Sisi hatuangalii sasa uwezo wa mtu kumnunua, kwa sababu kama huwezi kumnunua maana yake ataendelea kubaki kosti ambayo ndio anastahili kucheza kwa thamani hiyo. Maana yake.